Naam. Alhasil, Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala maneno yake akiwaelezea wote ambao wanakiri msimamo huu. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Al-Ulu ameeleza maelezo mengi ya kuwaelezea wale ambao wanakubali msimamo huu. Tutayaruka maneno haya. Kadhalika Al-Imam Al-Lalakai tukashaelezea katika Sharh I'tiqadi Ahli Sunna, Sharh I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Kadhalika Al-Sheikh mwingine umsikilize, huyu ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Huyu bwana Ayubu anamjua vizuri sana huyu Abdul Qadir Al-Jailani. Na katika maneno yake alisema, sasa najua atakimbilia huko kwa katika Al-Ghunya, katika maneno ya Sheikh Abdul Qadir Jailani, namsubiria sasa, nisubiria alafu uje unijibu kwa huyu na hawa wote ulio wasikia hawa. Katika maneno yake anasema hivi: wa kaunuhu ta'ala 'ala al-'arsh, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arsh, famadhkurun fi kulli kitabin unzil, hilo limetajwa katika kila kitabu kilichoteremshwa, ala kulli nabiyyin ursil, juu ya kila nabii aliyetumwa, bila kaif, pasi na namna tunayoijua sisi. Nasikia maneno yake ameyataja haya al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mwingine katika madhehebu yao na anamkubali sana imamu huyu Abdul Qadir Al-Jailani. Sasa umkatae na yeye useme si maneno yake haya, tukuoneshe hapa. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alipokuwa akielezea sifa za kuja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya kiyama, akasema walam yataawwali sahaba. Sikiza maneno ya Ibn Rajab, na wala hawakufanya ta'wili masahaba, wala tabi'una shay'an min dhalik, wala tabi'un, yani wanafunzi wa masahaba hawakufanya ta'wili chochote katika maneno haya au katika jambo hili la itiyan, wala akhrajuhu an madlulihi, wala hawakulitoa jambo hilo la sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye majulishwa yake. Ila Allah anasema wajaa rabbuka, wewe usema hapana, wajaa amru rabbik. Masahaba wala tabi'un hawakulifanya hilo, bal ruya anhum ma yadullu ala taqririhi, bali kilichopokelewa kutoka kwao ni kile kinachojulisha juu ya kuzikubali, wal imani bihi, na kuziamini, wa imrarihi lima jaa, na kuzipitisha kama zilivyokuja. Huyu ni nani? Al-Imam Ibn Rajab. Pia amesema katika kitabu chake kinachoitwa Fadlu Ilmi Salafi ala al-Khalaf, alipokuwa akielezea masala ya nujum, watu wanaojifunza mambo ya nyota. Kisomeni kitabu hiki Fadlu Ilmi Salafi ala al-Khalaf, ni kitabu kizuri. Anaelezea masala ya nyota kwamba ni wakati gani mtu atafaa kujifunza mambo ya nyota kwa mujibu wa kauli za wanachuoni na wakati gani haifai. Akaelezea mpaka akasema waqad i'tarada ba'd man kana ya'rifu hadha, na kwa hakika wamepinga baadhi ya wale ambao walikuwa wakilijua hili, yani ilma nujum, anakusudia jambo la nyota, ala hadithi nuzuli, juu ya hadithi ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thuluth al-layl al-akhir, theluthi ya usiku ya mwisho, ya theluthi ya mwisho ya usiku. Waqal, na wakasema hao wapinzani hao wanaopinga kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, wakasemaje? Sikiliza na kujibu kabisa hapa Ayub uliposema kwamba,
Na kama itakuwa Mwenyezi Mungu alikuwa na muda mwingine wa kwenda katika arshi yake, kama alikuwa na muda mwingine wa kwenda katika arshi yake baada ya kutoka katika hii mbingu ya dunia ya theluthi ya Tanzania, tayari kuna mji mwingine labda Sudani ama Namibia ama Gambia ama wapi, tayari zimeingia zote katika theluthi ya usiku. Kadhalika inakwenda hivyo Australia, wapi, mpaka ijafika tena Tanzania.
Sasa namjibu hapa, mimi namjibu kwa mujibu wa mtazamo wa wanachuoni, sio yangu mimi. Msikilize Ibn Rajab anavyosema. Wanasema hivi, waqala, na wakasema hao, hiyo baadhi ikasema thuluthul laili, theluthi ya usiku, yakhtalifu biikhtilafi albuldan, inatofautiana kwa mujibu wa kutofautiana miji. Sasa itawezekana vipi Allah anashuka huku, anashuka kule, anashuka hivi? Kwa hiyo inatofautiana kutokana na kutofautiana miji. Fala yumkin an yakuna an-nuzulu fi waqtin muayyan, haiwezekani Kuwa kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati maalumu, wanataka kupinga sifa ya nuzulur Rabb subhanahu wa ta'ala. Kisha akawajibu, wa ma'lumun bidharurati min dini alislam, na linalofahamika kwa lazima katika dini ya Uislamu, qubhu hadha al-i'tirad, ni ubaya wa upinzani huu, ni ubaya wa upinzani huu. Wa anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wa khulafaahu ar-rashidin, na makhalifa wake waongofu, lau sami'u, sikiliza kwa makini bwana Ayub na wengine mfano wako, lau sami'u, lau wangemsikia may ya'taridhu bihi, yule ambaye analipinga jambo hilo kwamba Allah hashuki, lama nadharuhu, wao wasingefanya nao munadhara kama tunafanya sisi, kwamba unajua hapa tumekaa sasa tunamjibu Ayub, tunafanya naye mjadala. Maswahaba na tabi'un wasingefanya hivi, na makhalifa waongofu wasingelifanya hivi. Wangefanyaje? Bal badaru ila uqubatihi, bali wao wangeenda haraka kumwadhibu mtu huyu. Yani wewe Ayubu, wewe wangekuta maswahaba hawa akina Abubakar na Umar na Uthman na Ali, wangekutia bakora tena za kichwa, kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab kwa yule kijana alikuwa akichezea aya, akizifanyia aya mgongano, aigonganisha hii na hii, mbona zina taarudhi, mbona kadha. Akasema mleteni huyo kijana, akamtandika kichwa chake mpaka akakipasua, nendeni mkamtibu. Kijana akaenda akatibiwa, alipopona akasema mrudisheni, akamtandika pale pale, akapasua tena ile sehemu, kamtibuni. Wakamtibu, alipopona mrudisheni tena, wakamrudisha, akamtandika bakora pale pale kidonda, akakaa. Yule kijana akarudi akasema, ya Amir al-Mu'minin, nihurumie mimi, sitorudia, nimekoma, sitorudia tena. Ambia mtoeni kwenye mji huu, hana adabu, anachezea aya za Allah. Sasa wewe bwana Ayubu, wewe watakiwa mfano wa watu hao, ukiwa unatakiwa kukutana na watu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye asingefanya naye munadhara, kwanza angekushangaa, angekuita akakutia bakora, pasua kichwa chako hicho, nendeni mkamtibu nyinyi watu wake. Wakakutibu, ukipona rudisha. Asiyekuwa na adabu na aya za Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa ilhaqihi bizumrati almukhalifin almunafiqin almukaththibin, na wangekimbilia juu ya kumuunganisha mtu huyu na kumkutanisha na kundi la mukhalifun, wenye kukhalifu sheria, wanafiki, wenye kukadhibisha. Kwa hiyo bwana Ayubu, wewe ungeunganishwa na hawa ambao ni mfano wao. Sasa huyu ni Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, sio Wahabi huyu. Sasa Wahabi huyo, kwanza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amekuja juzi bwana, wala hatumtaji hapa kama yeye alifuata hawa katika msimamo na hakuyazua yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo usio kusema nini huyo Wahabi huyo, vile ilivyokuwa akili zenu zimevurugwa kwamba Wahabi, hawajui hata maana ya Wahabi ni nini, sio? Naam. Kauli nyingine ni ya yule ambaye yeye sasa Ayubu, na ndio tunamaliza nayo hii insha Allah, yule ambaye sasa yeye amuiga yeye, anadai kwamba yuko katika madhehebu yake ya Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Ibana alipotaja babu dhikri al-istiwa ala al-arsh. Huu ni mlango juu ya kutaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Weka fungua Al-Ibana hii hapa, tunayo hapa Al-Ibana, kitabu hiki hapa mnakiona hiki. Kasomeni kitabu cha Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ambaye alitubia baada ya kuwa na madhehebu ya Jahmiya na Mu'tazila, yeye akajitoa akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaandika kitabu hiki. Wao wanasema si kitabu chake, subutu yaseme maneno hayo. Wewe bwana Ayub, tumekusubiria katika hilo. Anasema hivi, anasema fasamawatu fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arsh fawqa as-samawat, pale ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu. Qal, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu? Li'annahu, kwa sababu yeye Allah mustawin ala al-arsh, yeye Allah yuko juu ya arsh. Alladhi fawqa as-samawati, ambayo iko juu ya mbingu, arshi ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala, sikiliza tafsiri ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye maashaira hawa ashaira wanajiegemeza kwake katika madhehebu yake, yashawakana zamani huko, lakini ndio ilivyo.
Wewe ukianzisha kitu kibaya ukapata wafuasi kama 1000, ukibahatika ukajivua ukatubia kwa Allah, utampata mmoja wawili, waliobaki watakupinga wewe pia kwamba wewe shetani akuchezea tu, sio? Ndio hawa jamaa. Wa kullu ma ala, na kila ambacho kimekuwa juu, fahuwa samaa, hicho kinaitwa samaa. Sasa bwana huyu tuliposema amintum man fi samaa, mmejiamini na yule ambaye yuko juu, anasema kwa hiyo as-samau muhitun bihi, ajiropokea, ndio maana tukaita hadhayan, mropokaji asielewa anachokizungumza. Kisha asema wal arshu a'la samawati, na arshi ndiyo iliyo juu kuliko hizo mbingu zote, ndio a'la samawati, ndio kitu ambacho kiko juu, ambacho ndio mbingu ya juu zaidi kuliko mbingu zote. Walaisa idh qala, na haikuwa pale aliposema Allah aamintum man fi samaa, yani jamia samawati, haikuwa kauli yake Allah aliposema aamintum man fi samaa anakusudia kwamba ni mbingu zote, kwamba Allah yuko katika kila mbingu, akasema kwamba Allah yuko mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. La, haikuwa hivyo. Wa innama arada al-arsha, hakika Allah alikusudia arshi alladhi huwa a'la samawati, ambayo hiyo ndiyo iko juu zaidi kuliko mbingu zote, mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Hizi kauli tulizozitaja, ndugu yetu Ayub, Allah kuongoze katika haki na kuondoe katika haya ambayo umeyaingia. Allah akujalie kuwa katika wanaofuata manhaji ya salafu salih, pamoja na kwamba wewe wakataa. Asema mimi namuomba Allah niepushe kabisa na watu hawa. Yeye anajilaani mwenyewe kwamba Allah niepushe kabisa na watu hawa ovyo ovyo. Sisi watu wa ovyo ovyo, na maana kukupa hujja na dalili za kutosha kabisa katika kuvunja batili zako. Al-adhan. Naam. Baada ya kunukuu aqwali hizi za aimma wa ahlus sunnati wal jamaa, ambao waislamu wote wanaofuata Uislamu wa sawa wanaafikiana juu ya ubora wao na utukufu wao katika khidmatul Islam wal muslimin, kuhudumia Uislamu na Waislamu. Nitaitaja miaka ya kila mmoja, wale ambao mmewasikia kauli zao wote nitawatajieni miaka yao ya kufa wote, ili muone kwamba je, ni watu wajuzi wa mwaka 1000 na sawa. Nitawataja wote ili tumuondoe shaka bwana Ayub. Pengine inawezekana hizi kauli hajawahi kuzisikia kwenye maisha yake, ndio bismillah anazisikia, ndio maana alichanganyikiwa kabla ya hapo akakurupuka. Lakini pia ajue bwana Ayub kwamba ukitaka kumjibu mtu, na hasa katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun, usikurupuke ukaanza akiongea leo mimi naamka naye kesho. Usijichanganye, sio kwako tu, hata kwangu mimi sitaki kukusikiliza wewe nikaamka na wewe kesho. Hayo mambo kwenye dini hayapo, ni ushabiki. Utakiwi bwana Ayubu kuwa hivyo. Wewe inatakiwa unisikilize kwa makini kabisa, alafu uangalie huyu bwana mpaka ana ujasiri wa kuzungumza na ameyatoa wapi. Kama ambavyo na mimi nilipokusikiliza nikajua kumbe bwana kachota hapa hapa hapa, na haya shajibiwa na wanachuoni hivi na hivi na hivi, nikakujibu. Lakini wewe bwana ulikurupuka ukaona kwamba amesema leo taanza kesho. Hili ni tatizo, ni kukurupuka huko, hutaki kuwa hivyo bwana Ayub. Al-Imam Abu Hanifa amefariki mwaka 150 Hijiria, mwaka 150 Hijiria, mwaka sio 1050, 150. Mwenye kauli ile ya kwamba huyu atakuwa ni kafiri, huyo anayekataa hilo huyo ni kafiri. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 157. Sasa sio kusema mawahabi hao, utakuwa mjinga wa mwisho kabisa wewe. Al-Imam Al-Auza'i wahabi, najua kwa Abu Hanifa huwezi kusema ni wahabi, lakini Al-Auza'i kwa sababu hujai kumsikia kwenye masikio yako unasema wahabi huyo, ukadhani ni zama za Sheikh Albani, akina Sheikh nani, Abu Uthaymeen, Sheikh Rabi na wengineo ambao bado wako hai. Huyo ashafariki zamani sana. Al-Imam Malik huyu pia huwezi kusema ni wahabi, ulimwengu wote utakushangaa wewe. Amefariki mwaka 179 kwa kauli ya rajih, kauli yenye nguvu.
Hammad ibn Zaid amefariki mwaka 179 kama Imamu Abu Hanifa. Al-Imamu Shafi'i ambaye huyo hatuna shaka juu ya kwamba wewe huwezi kumpinga, amefariki mwaka 204. Sawa? Amefariki mwaka 204. Naam. Al-Imamu Al-Muzani amefariki mwaka 264. Al-Muzani amefariki mwaka 264. Na kabla yake Al-Imamu Al-Bukhari amefariki mwaka 256. Kisha Al-Muzani mwaka 264. Na kabla Al-Muzani Al-Imamu Muslim amefariki mwaka 261. Wote au sio 2061 pia hatujafika huko. Sio? Sasa hivi tuko 1446, sio kukurupuka. Kakosea huyu. Itakuwa 2064, 261 na 264 na 256. Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi mwaka 264. Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba mwaka 276. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imam al-A'imma, Mshafi huyu amefariki 311. Ibn Suraij amefariki 306. Sikupangilia kwa idadi ya kushuka na kupanda. Al-Imam Al-Lalakai mwaka 418. Sawa? 418. Na kabla yake Abu al-Hasan al-Ash'ari amefariki mwaka 324. Mwaka 324. Yule ambaye yantasibuna ilaihi wa hum ala dhalika kadhabun, wao ni waongo katika hilo, hawakufuata madhehebu yake. Naam. Kadhalika al-Imam Abdul Qadir al-Jailani amefariki mwaka 561. Al-Imam As-Sijzi yule aliyetaja dhatihi kwa dhati yake akatamka kabisa. Sasa anaweza kutatizika, sasa wao wanazungumza mbona dhati hatuisikii? Na wote hawa waliotajwa walikuwa wanakusudia dhati, lakini huyo akatamka moja kwa moja. Amefariki mwaka 444. Kadhalik al-Imam al-Qadhi Abu Ya'la amefariki mwaka 458. Sawa. Al-Imam As-Sabuni amefariki mwaka 449. Kadhalika al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahumullah ta'ala amefariki mwaka 795. Al-Imam Adh-Dhahabi amefariki mwaka 748. Hawa ndio tuliowataja katika akwali zao wanachuoni wote hawa katika kuruni za nyuma kabisa huko. Tunafahamiana, kwa maana sio watu wa juzi wala jana, ni watu wa zamani. Sasa katika mambo aliyotaja huyu bwana Ayub, na mjibu kabisa, alisema hivi: mjibu Imamu Nawawi na Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 676. 676, na Ibn Hajar al-Asqalani amefariki mwaka 852. Tunafahamiana? Akasema wajibu hawa kwa sababu wao wanasema hivi, kinachoshuka ni rahma na malaika na nini na amri. Na kweli wamesema hivyo, si hatukukatalii bwana Ayub, lakini hawa waliathirika na hilo wamebainisha wanawachuoni kadiman, kabla wewe hujazaliwa washayabainisha hayo. Hawa walipata nazalla, pamoja na kwamba hawatolewi katika Ahlusunnati wal Jamaa, kwa sababu wao ni mujtahidun, ni mujtahidun, wal mujtahidu yusibu wa yukhti'u. Mujtahidi anapatia na anakosea, na anapopatia falahu ajrani, ana ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira wa kusibu. Wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, na anapojitahidi akakosea anapata ujira mara moja, anapata ujira mmoja. Sasa hawa walipata ujira mmoja kujitahidi, haya mambo wao waliathirika. Lau kama ingewafikia lile ambalo Hawakuathirika na mazingira waliokuwa nayo, wasingeyasema haya. Wamepewa udhuru katika hilo. Lakini jambo la pili, hawa sio hujja. Sasa sio kakaa kwenye mihadhara kwanza, Al-Imam An-Nawawi amesema hivi, Al-Imam fulani, Al-Imam Ibn Hajar. Hawa wamechelewa, wamechelewa kabla Al-Auza'i, Abu Hanifa, kabla Imam Malik, Al-Imam Ash-Shafi'i, Al-Imam Ahmad, kabla Hamad ibn Zaid, Al-Muzani, Al-Bukhari, Muslim, Abu Zur'a, Abu Abdullah ibn Qutayba ibn Muslim ibn Qutayba, Ibn Khuzaima, Ibn Surayj, Al-Lalakai, Abdul Qadir Al-Jailani, kadhalika Al-Imam As-Sijzi, Al-Qadhi Abu Ya'la. Hao wote wametangulia na wote wamelithibitisha hilo. Hawa wakaja kulipinga, hawazingatiwi katika hilo. Kwa hiyo hilo futa, usirudie tena kuanzia leo kuanza kuniuliza jibu Imam Nawawi, jibu Ibn Hajar. Tutakwambia na wewe wajibu hawa waliowatangulia hawa ambao ndio mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wao, wana aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa na wanakariri hilo. Kwa hiyo usirudie tena kuwaleta hawa, hawa sio hujja katika mambo haya, wameteleza, Allah awasamehe katika hilo, na wao si maasumun kama walivyosema hao waliotangulia. Kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila katika sisi inachukuliwa kauli yake, yu'khadhu qawluhu wa yurad, inachukuliwa kauli yake na inarejeshwa, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu yeye ni maasum, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo bwana Ayub, hawa waache, usiwaseme tena. Naam, hapa tutakuwa tumemaliza upande wa kwanza wa bwana Ayub katika jambo la kuthibitisha uluwillahi ta'ala ala arshihi, na kadhalika nuzulu rabb tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Tunaendelea na upande wa pili, sehemu ya pili, sababu leo tunataka tumalize muhadhara wetu insha Allah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumakinishe katika hili. Sehemu ya pili nitaeleza maelezo mafupi tu. Mimi nilimkosoa katika khutba yangu bwana Ayub huyu kipindi hicho aliposema antal muqaddimu wa antal muakhir. Sawa? Yeye amezungumza katika muhadhara wake mrefu wenye lisali moja na dakika 49 na sekunde 43. Anaongea tu. Yeye kazi yake kuropoka tu. Ropoka ropoka. Yani anataka kujibu antal muqaddim antal muakhir, na ile ya katika sira akaongea lisali moja dakika 49 na sekunde 43. Anajibu mambo haya mawili, lakini matusi, kebehi na ujeuri na ufedhuli ndani yake kama kawaida yake tulivyomzoea. Kuanzia dakika ya 36 na sekunde 19 amesema hivi.
Sasa asema nitakupeni mfano, yani mfano wa mimi kutokuwa na elimu, Yani mfano wa mimi sasa kutokuwa na elimu. Napewa mfano wa mimi kutokuwa na elimu. Mimi namnukuu katika makosa mawili. Makosa ambayo makosa hiyo ndio sababu ya mimi kutokuwa na nini? Na elimu. Kwa kuwa nimekosea sasa sina elimu. Mtu ambaye anaambiwa sisikilizwi hapo, sipatilizwi yani, Nakosolewa kwa makosa ambayo sasa mimi, mtu ambaye hanisikilizi huyu, usimsikilizi sasa sijui ukasikiaje? Lazima alikuwa ukae unisikilize, ndio maana ukaweza kunikosoa bwana Jamada. Sasa sema nitakupeni mfano. Mimi namnukuu katika makosa mawili. Kosa la kwanza, ana miaka kama mitatu alikosea siku moja. Alikosea siku moja, alikuwa anatafsiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Yeye akasema anta almuqaddimu, wewe ndiyo mwenye kutangulia, wa anta almuakhiru, na wewe ndiyo mwenye kuchelewa. Asema hivi, anachelewa wapi sasa Allah subhanahu wa ta'ala? Inaonyesha kwamba ni kijana hana misingi ya elimu. Maana ni kijana ambaye hana elimu, ndio maana yake. Aya, tuseme mimi Haya maneno anta almuqaddimu wa anta almuakhir ni hadithi ya Bwana Mtume, na mimi hadithi hiyo kweli niliwahi kuisoma. Na hadithi hii niliisoma, ye asema miaka mitatu. Sasa mimi namwambia tuisome miaka mitatu, toka niisome hii ni mwaka wa 15.
Huyu jamaa muongo huyu, eti huu ni mwaka wa 15. Asema
Sasa mimi namwambia tuisome miaka mitatu, toka niisome hii ni mwaka wa 15 ama wa 16, nitoka mwaka 2009, na nina imani yeye kahadithiwa tu hajasikia. Narudia tena hii hadithi hii ambayo yasema Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Nilisoma hadithi hii mwaka 2009 pale kwenye hadhara ya sahibu wangu Adamu Khalifa kwa Sheikh pale Khalifa Rajabu pale 2009. Kipindi hiko naanza ndio mambo yanaanza anza dawa, ndio naanza ile kusoma, mara umesoma umetetemeka na nini, ndio hivyo nilivyokuwa. Kwa pamoja, yani ni mchanga katika kusimama pale mbele za watu. Na hivi alivyosema kwamba huyu katafsiri wewe ndio mwenye kutangulia, ni mjibu ni kweli bwana Jamada, mimi nilitafsiri hivyo, ni kweli, nakubali hii, nakubali kabisa, wala sikatai. Na hiyo wa anta almuakhiru, ndiyo ni kweli nilijisema kwamba wewe ndiyo mwenye kuchelewa, nakubali wala sikatai, sikatai kabisa. Lakini huyu kahadithiwa.
Tajataja upuuzi wake hapo mpaka mwisho, mpaka dakika ya 40. Nataka mtamsikiza muhadhara wake mpaka dakika ya 40. Sawa. Huyu bwana anasema ni miaka 15 au 16. Muongo. Kama sio miaka mitatu ni miaka minne. Mimi nilisema hivi, kama miaka mitatu, kama inahtamili baina ya miaka mitatu mpaka minne, inawezekana ikawa hivyo, au ikawa miaka miwili, kama wanavyosema Waarabu wakisema takriban, mara nyingi wanakusudia haidhuru kupungua kidogo au kuongezeka kidogo. Sasa mimi nisema kama miaka mitatu hivi nilikusudia, na ni kweli, na wallahi wa billahi wa tallahi, namwapia Ayub, mimi nilimsikia kwa masikio yangu, wala sikuhadithiwa na mtu. Alikuwa imma, sikumbuki ni msikiti huo wa Kifumbini hapo au msikiti wa pale fi sabilillah, sikumbuki bidhabti katika maeneo aliyokuwepo, lakini aliyatamka maneno haya ima miaka mitatu au minne. Hili kosa yeye akataja makosa ambayo kwamba kama kukosea akakubali sasa hilo kosa. Hata shehe wake anakosea, akataja maneno hapo amuombe radhi kwa sababu amekosea adabu shehe wake, kwamba hana elimu kwa kukosea kwake, akataja baadhi ya akhta ambazo shehe kuzikosea shehe. Sasa mimi namwambia hayo mambo hayo, rejea katika sauti ya Sheikh Fahdi Abdallah Hanain, Allah muhifadhi, alipokuwa akimjibu mtu mmoja anaitwa Abdul Majidi wa Pongwe, Abdul Majidi Kitogo maarufu, ambaye sasa hivi yuko Mbeya huko, alipojibiwa na Sheikh Fahdi, rejea huko kwenye sauti yake alafu usikie, alafu tukuulize wewe, huyu Abdul Majidi aliishia wapi? Mbona hakujibu? Au bado avuna mpunga huko? Huyu Abdul Majid bado avuna mpunga, hajamaliza tu, sio? Tunamsubiria akimaliza kuvuna mpunga aje amjibu Sheikh Fahdi katika hilo. Na ni kweli tunaweza kusema Sheikh aliteleza katika lile la yajibu alaina taalluma, kama alivyosema yeye, alivyonukuu, alivyomnukuu. Na haikuwa darasa maalum ya mimi nakumbuka nilikuwa katika darasa ya Sheikh, haikuwa ni darasa maalumu ya al-usulu thalatha. Yeye aliuliza swali kwamba anasemaje Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, watu wakasema kwa sauti za chini, yeye akakariri yale maneno. Hii inaitwa sabqul lisani. Kama wewe ulivyosema fala yasbuqu badala ya fala yabsuqu, tunakwambia wewe ni sabqul lisani hiyo. Umetangulia, maana tulikupa udhuru tukasema hapa hatukutandiki bakora, tutakuacha kwa sababu hii umeteleza.
Lakini kutafsiri ukasema anta almuqaddim, wewe ni mwenye kutangulia, wa anta almuakhir, na wewe ni mwenye kuchelewa, haya ni makosa ya kielimu. Hujui maana yake, yani maana yake hii hujui maana yake, wala hujui unachokisema, unajiropokea tu. Ndio maana nikakuuliza Allah akachelewa, akachelewa wapi? Sawa, ndio maana nikakuuliza hivyo. Sasa usijitetee miaka 16, 15, usitaki kujikosha bwana Ayubu, hapa umekosea. Na ulikosea kosa kubwa la kutafsiri kwamba Allah ni mwenye kutangulia na Allah ni mwenye kuchelewa. Si sawa sawa. Sasa ni wewe ni mwenye kutanguliza na wewe ni mwenye kuchelewesha, ndio tafsiri ya sawa. Alafu anaihoji eti kwani ulinisikia wapi baada ya hapo kuyasema maneno haya? Asi ndio shayajua sasa baada ya kukosolewa. Sababu Sheikh alimgusa siku moja, naye ameelezea huko. Sheikh wake siku moja akazungumza kwenye darsa kwamba nimemsikia mzungumzaji mmoja, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Tena anasema kwa sababu wanataka waseme wao peke yao. Ala kulli hali hilo tumelimaliza. Jambo la pili kwenye lisaa saa 1 na dakika 8 na sekunde 54 akasema twende katika jambo la pili. Akaongea ongea hapo akasema, kisha asema hivi.
Asema hivi, kosa lengine ambalo amelikosea katika wiki mbili zilizopita, ambiwa wiki mbili zilizopita. Haya. Au wiki moja katika maneno niliyoyasikia akizungumza katika maneno, anasema alipokuwa akitafsiri kitabu Khulasatu Nuril Yaqini, akifundisha kitabu hicho kwa sababu yeye ni mzee wa matusi, kuwatukana Ahlus Sunna, akasema lama ra'at Quraishun anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam sara lahu a'wanun wa ansarun, sara lahu a'wanun wa ansarun. Azungumza hivyo tu pamoja hapo eh? Huyu bwana Jamada, kosa la pili ndio kama hivyo anavyozungumza, asema kwamba mimi wakati na tafsiri ya kitabu kinachoitwa Khulasatu Nuri al-Yaqini fi Sirati Sayyidil Mursalin, asema ambiwa aninukuu na mnukuu, yani hapa kaninukuu, asema akasema lama ra'at Quraishun anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama swara lahu a'wanun wa ansarun, asema kwamba mtume amekuwa, na mnukuu maneno yake kwamba mtume amekuwa na maswahaba na answari. Yani lama ra'at Quraishun, wakati walipoona Makuraishi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama swara lahu a'wanun wa ansarun. Sasa yeye akatafsiri, ananiambia mimi, asema hivi kwamba mtume amekuwa, na mnukuu maneno yake, amekuwa na maswahaba na maanswari. Ambiwa mimi nilitafsiri kwamba amekuwa na maswahaba na maanswari.
Sasa yeye akaninanga hapa. Akasema sikiliza alivyokuwa ananizushia. Jamaa usinizushia, akazungumza maneno mengi ambayo sitoyakariri, hayana faida, lakini kwa ufupi akawa ananikosoa hasili ya maneno yake kwamba sawa sawa ni sio anna nabiyya, sawa sawa ni anna rasula, bwana Jamada. Kwa hiyo akaweka audio yake ile aliyozungumza kwa anna rasula, na mimi audio yangu nimesema anna nabiyya. Kadhalika sara lahu a'wanun. Sasa tukuulize bwana Jamada, a'wan umeitoa wapi? Sara lahu ashabun, sawa sawa, na kweli ndivyo ilivyodhibitiwa katika kitabu. Sawa. Na nikamwambia sisi ambapo tumeteleza tutakwambia tumeteleza. Mimi siku moja nilikuwa nakuja hapa darasa, sababu mimi wa kawaida simsikilizi. Hapa Allah amenijalia nimepata audio zake. Nitumiwa na mtu mmoja sio kwenye grupu lao, akanitumia alipoona Jamada sio ananijua huko, akanitumia. Akanitumia audio zake mbili, ile radi ya kwanza na radi ya pili. Kisha nikapata ile maswali yake ambayo nimeanza kuyajibu. Sasa katika maneno yasema katika ittifaqu Quraish ala qatli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mtunzi wa kitabu anasema lamma ra'at Quraish anna ar-rasula, mimi nisema anna an-nabiyya, nilimnukuu kwa sababu mimi nilikuwa njiani natembea ninakwenda darasani. Sasa nilivyomsikiliza nikahisi kwa sababu mimi nimezoea sehemu ile ni awan, nilikuwa nimeikariri kimakosa mimi kama mimi, nikamkosoa hivyo kwamba awanun kwenye sehemu ya awan nikamkariri hivyo, na kwenye anna nabiyya nikamkosoa hivyo, lakini sasa ni anna rasula.
Sawa? Na kwenye swara lahu ashabun ni sawa sawa, ni ashabu kweli, sio awan. Sasa huyu bwana huyu Ayub yeye hajajua mahallu nizai ni wapi baina yangu mimi na yeye. Kwa nini namwambia huna elimu? Mimi ugomvi wangu hauko kwenye awan na ansaru, hauko kwenye annabii na awan. Ugomvi wangu kwenye kutafsiri hiyo ashabu hiyo hiyo ashabu hiyo na nini na awan. Waarabu wana maneno yao, wanasema alipotaka kumtia wanja mwanamke akamtoboa jicho. Huyu Ayubu alipotaka kutia wanja maneno yake akayasafisha, akayatoboa, akayaharibu. Kwa maana alitaka kumtia wanja mwanamke akamtoboa jicho, hakuweza kumtia wanja vizuri. Yeye hajajua mimi kwa nini namwambia huna misingi ya elimu kwenye ashabun wa ansarun. Hapa bwana Ayub kinachozungumziwa, lamma ra'at quraishun anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, watu walipoona makuraishi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam sara lahu ashabu wa ansarun, amekuwa yeye na ashab wafuasi, wa ansaru na watetezi, ndio sawa sawa, wala sio ashabu maswahaba na ansar sio ansari wa Madina. Kwa nini nasema hivyo? Hapa muallif anataka kuelezea hali ya makuraishi kuafikiana juu ya kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale makuraishi walipoona mtume sallallahu alaihi wasallam ashakuwa na wafuasi na watetezi, wafuasi hao ndio hao hao watetezi, ima moja wawe ni muhajirun au ansar, ndio hao hao wafuasi na ndio hao hao watetezi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na si wewe kuwatenganisha kwamba ashabu wanakusudiwa muhajirun na ansar ni ansari wa Madina. Sasa wewe nakuomba urudi kwa shekhe wako akufundishe upya sehemu hii, akueleze kwamba hapa ashabu wanakusudiwa ni wafuasi na ansar ni watetezi. Sasa kwa hiyo yudafiuna anhu utaiweka wapi? Sasa wewe wajua Kiarabu kweli? Wanaomtetea yeye. Naam, hao ansar, yani hao watetezi wanaomtetea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkinga na maadui. Kwa hiyo Makuraishi walipoona ashakuwa na wafuasi na watetezi, ambao wafuasi ndio hao watetezi. Kwa hiyo nenda kawaambie wanafunzi wako kwamba hapa niwafundisha kwa makosa. Ama lile la mimi kukunukuu vibaya, pia na yeye kuna sehemu ameninukuu vibaya. Hii jambo la kuninukuu vibaya, mimi niliposema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, mimi tafsirije? Nisema na yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake. Yeye akanukuu akasema na wewe wa huwa alqahiru fawqa ibadi, anasema mimi nimesema hivi na yeye Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi sijasema Mwenyezi Mungu, ananisingizia kama unavyosema mimi nimekusingizia na wewe unanisingizia. Mimi sisema Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu ambaye yuko juu ya waja wake. Mimi sijasema hivyo, rejea katika sauti yangu. Kwa hiyo kama nikunukuu wewe, kama nimekunukuu vibaya na wewe hapo umeninukuu vibaya, sawa. Lakini nizaa iko kwenye ashabun wa ansar. Pamoja kama mimi nisema awanun, sasa ni ashabun, ashabu wa ansar, wafuasi na watetezi. Mimi nikasema watu wa kumnusuru ndio hao hao watetezi. Huko mbele ya hutuba nikasema watetezi. Sasa Ayub, rudi kwa shekhe wako akufundishe upya jambo hilo. Tumefahamiana? Kwa hilo jambo. Jambo la pili alinikosoa akasema hivi, halafu wewe jamada, hiyo tafsiri ya kwamba swara lahu ashabu, amekuwa na nini, tujalie hiyo maswahaba anayosema yeye. Sasa tunasema amekuwa na wafuasi. Swara ni katika akhawati wakana, ile ile kana, asema hivyo. Kwa hiyo inafanya kazi ya kana. Kwa hiyo hapa ashabu ni ismu ya kana, kwa maana iliyochelewa. Hayo hakuna siyajua, siyajua kwenye jurumia bana. Sasa anasema kwa hiyo swara halahu ashabu, mimi nikasema, kwa hiyo akasema nimemsingizia sehemu nyingine, nikasema hivi, yeye nimemnukuu vibaya. Kwani nimemnukuu vibaya? Yeye alisema wamekuwa kwake yeye maswahaba, wamekuwa kwake yeye na maswahaba. Sasa Ayubu jua Kiswahili, huyu Ayubu ni mdigo. Wewe bwana ni mdigo, mbona hujui Kiswahili sasa? Waswahili hawasemi hivyo. Wewe ukitaka kujua rejea katika Suratul Kahfi uangalie Sheikh Faris alivyotafsiri wakana lahu thamarun, na kupa kazi hiyo homework, nenda kaangalie wakana lahu thamarun, alafu nenda kwambie amesema hivi, na yalikuwa kwake yeye mali nyingi, au zilikuwa kwake yeye mali nyingi, kasema hivyo. Rejea tafsiri zote za Kiswahili kwenye wakana lahu thamarun, sawa? Na Waswahili hawasemi hivyo, wasema ah, yule bwana alikuwa na mali nyingi. Kiara chake akasemaje?
Wakana lahu amwalun, na alikuwa yeye ana mali nyingi mathalan, sawa, si zilikuwa kwake yeye mali nyingi, hicho Kiswahili. Alafu akajitamba sasa, akajitamba na kujitamba, hata watu wa huko bara kwenu huko Jamada wananiuliza kuhusu kunyoosha ibara. Wewe bwana, wewe kina nani hao wajinga wasiojitambua kukuuliza wewe? Haiwezekani bana. Labda kwa kuwa watu wa kule nyumbani hawajui Kiswahili vizuri, ndio maana wanakuuliza. Kama wanakuuliza kweli, alafu wale si watu gani hawa wanaotaja wewe, kwamba watu wa bara huko kwetu wanamuuliza kuhusu kunyosha ibara, kwa sababu kuna sio kwamba hawajui, ila wanataka niwanyoshee ibara. Ah, bwana Ayubu wewe mbona muongo kiasi hicho? Ala kulli hali akazungumza maneno ya kejeli humo, akatukejeli sisi, akazungumza maneno mengi yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo haya ndio majibu yetu kwake yeye bwana Ayubu katika vipengele hivi. Naam. Baada ya kumjibu haya, ameongea mambo mengi ambayo mengine hana faida ya kumjibu. Nimejibu kwenye haya kwa sababu niyazungumza kwenye khutba. Ningekuwa siyazungumza kwenye khutba pia nisingeagusa haya mambo aliyozungumza. Naam. Bwana, kabla ya hapo nampa nasaha bwana Ayub. Bwana Ayub mimi nampa nasaha katika jambo la ithbatu uluwi llahi ta'ala ala arshihi wa ala khalqihi. Kasome kitabu Sharh Sunna lilMuzani. Huyu ni shekhe wako, huyu shekhe wetu na ni shekhe wako mshafi huyu, katika mlango wa as-sifat na mlango wa al-ulu kasome. Kadhalika kasome kitabu Tauhid libni Khuzaima, huko utakutana makombora atakupiga mpaka kichwa kipasuke hicho. Na yeye ni shekhe wako pia, katika mashafi wakubwa kabisa wa mwanzo mwanzo. Angalia katika aliposema babu dhikri albayani anna Allah azza wa jalla fi samaa, angalia mlango huo. Kadhalika kasome kitabu cha Imam Swabuni Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith cha Imam As-Sabuni. Kadhalika kasome kitabu cha Imam Adh-Dhahabi kitabu Al-Ulu, kakisome kitabu hiko ndio utapata faida nyingi sana, kwa sababu yeye pengine ukasema huyu amesoma kwa Ibn Taymiyyah kaathirika, sio? Tunakusubiria na hilo pia, alafu tuambie hizo nukuu amezinukuu kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu yeye kanukuu madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa na aqwali za tena kwa riwaya zake. Sasa wewe kasome alafu tuambie huyo kachukua madhehebu ya Ibn Taymiyyah kwa sababu humtaki, alafu tukusubirie hapo. Hivi vitabu visome na vitabu vingine vya aqida kama kitabu al-Ibana an usuli ad-diyana li Abi al-Hasan al-Ash'ari, kasome kitabu hicho na vinginevyo, al-Ghunya kama tulivyoeleza hapo, soma huko. Yote hayo kayapitie bwana Ayub. Kisha nasaha kwa watu wa mji huu wa Pongwe. Mimi na wanasihi watu wa Pongwe, huyu kijana huyu Ayub Muhammad mzee, Allah muongoze na tuongoze sote. Akida yake ni mbovu, na akida yake ni akida ya kufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatusemi kama alivyotuambia sisi. Maana mimi ameniita mnafiki katika audio zake hapa, anasema mnafiki wewe, eti mimi mnafiki, maana kwa maana kama amenikufurisha. Sasa mnafiki ni kafir ambaye anaficha ukafiri wake anadhihirisha Uislamu. Allah msamehe kwa kunikufurisha. Allah kusamehe bwana Ayub kwa kunikufurisha. Lakini ufahamu kwamba man qala li akhihi ya kafir, asema atakayemwambia mmoja wenu kwamba ewe kafiri, basi afahamu kwamba mmoja wao katika wao ni kafiri, ima ni wewe au mimi. Lakini Allah kusamehe, mimi najua umesema kwa sababu umezoea mtaani mitaani, sira yako ya kusoma pia haifahamiki, unarukaruka tu enda huku enda kule. Kwa sababu ya hilo hujui maana ya munafiki ni nini, wasema tu. Sasa sisi hatukufurishi na tukwambia una itikadi ya kikafiri. Sasa huyu mtu huyu msimpelekee wanafunzi kusoma, nyi watu wapongwe, mkweni waelewa. Huyu bwana atawaharibu watoto wenu, atawapa itikadi ya kikafiri. Kesho na kesho kutwa akishafika miaka 18 hawa watakuja wanakaa kama yeye, wanaropoka. Allah fi kulli makan, Allah fi kulli makan, watakujiropokea tu. Hawa Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Watakuja na itikadi hiyo, na nyinyi hamtoikubali, kwa sababu mimi naamini itikadi yenu nyinyi ni Allah yuko juu, ndio itikadi ya watu wapongwe. Mimi naamini hivyo, isipokuwa wale waliofisidika akili zao tayari washaribika akili, kama Ayubu alivyoharibika akili zake, anasema mimi na akili mbovu. Sasa sijui kati ya mimi na yeye mwenye akili mbovu ni nani. Akili za hovyo, anasema mimi na akili za hovyo. Sasa kati ya mimi na yeye si nani ana akili za hovyo kwa mujibu wa nususi hizi? Sasa atawapa akili za hovyo hawa watoto wenu, msimpelekee watoto wenu. Haya maneno anayachukia sana, kwa sababu katika sehemu amegomba Sana katika audio ni sehemu ya kumwambia, nilipomgusia tu kwamba ana watu watatu si wangapi, watu hawamkubali, akakasirika sana. Na kweli hawamkubali. Sawa? Watu hawamkubali bwana Ayubu, na nina uthibitisho na hilo. Sawa? Ayubu watu hawamkubali. Kwanza, ushahidi wa kwanza ni darasa yake, hawahudhurii watu. Ya pia wallahi wa billahi wa tallahi, nawapa faida mimi. Kuna watu wananipigia simu kutoka Machinjioni, Sumbawanga, Sanawari, wakimaliza alfajiri wanachukua vitabu vyao, wanakaa vibarazani wanasoma. Acha kutudanganya bwana Ayubu. Kwanza watu, nitaka nikwambie, kuna wanawake wajawazito wanashtaki kwamba wakisikia maneno yako wanatapika, wanasikia kinyaa, kwa sababu wewe ni mtu wa kutukana tukana tu. Lijue hilo Ayubu, unapigia watu kelele alfajiri. Acha kuwapigia watu kelele, maneno yenyewe ndio haya ya upuuzi upuuzi. Afadhali ungekuwa fundisha ilmu basi. Kipengele kimoja salafi wa hovyo hovyo, kipengele kimoja Allah hayuko juu ya arshi, kipengele kimoja Allah hashuki. Koma hiyo tabia bwana Ayubu, watu wanachefukwa na wewe, bali wengine washakuita, tuna uthibitisho tena, watu wenu nyinyi wenyewe washakuita na kunasi, bana wewe tumekukaribisha hapa ujenge msikiti, wewe kazi yako kutukana tu, huna lingine wewe. Washakuita wewe. Hata msingizia, nikitaka tutawataja hapa Naam. Kadhalika jambo lingine ambalo tunathibitisha kwamba Ayubu hawamkubali, bali yeye hata walimu wake hana adabu. Mimi katika maneno nikasema hana adabu, na hana adabu kweli. Huyu hakubaliwi na watu wa Pongwe. Misikiti yote najua ya Pongwe ila kidogo sana hawamkubali huyu Ayubu huyu mnayemuona. Ndio maana amejenga msikiti wake hapa na anapigia kelele hapa. Hakubaliwi na watu, anakorofishana kila anayemiliana naye. Miongoni mwao mwalimu wake, mwalimu anaitwa Mwalimu Hamisi Darasa. Watu wa Pongwe watakuwa wanamjua Mwalimu Hamisi Darasa. Kakwazana naye huyu. Sasa atuambie uongo. Mimi sijakwazana naye, tutampigia simu tumuulize, wewe Sheikh Hamisi Darasa, wewe mwalimu wake wa kwanza Sheikh Ayubu huyu, hajawahi kukosea adabu wewe Sheikh Hamisi Darasa? Nende mkamuuliza Ayubu, Sheikh Hamisi Darasa ulimfanya nini? Mwalimu wake huyu hana adabu, huyu anamwambia wewe huna elimu ya kunifundisha mimi. Akamfanyia firigisu wewe mpaka akatoka Pongwe, kwa sababu ana adabu huyu. Huko misikitini huko hawamuelewi watu, sio msikiti ule wa Karelini wala huo si wa wapi, misikiti yote wanamkataa. Ndio maana anapata uhuru, anapumua sasa kupata msikiti ule pale. Yote haya tunataka tukwambie wewe huna adabu. Msikiti wa pale Kifumbini walimtimua. Kwani nani asiyejua? Huo msikiti wa Kifumbini walimfukuza sababu ya kukosa kwake adabu, wakamfukuza sababu hana adabu. Hivi mnavyomuona ndivyo alivyo, hana adabu. Lakini sisi tumuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze, na ndio maana tukamraddi hapa. Raddi ni kumrejesha mtu katika usawa, arudi katika usawa, aache hizo fujo zake.